Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, mtu anayemcha Bwana ama anayemtafuta Bwana anafananishwa kama ama mtu mwenye. Kwa hiyo ukiona mtu amtafuti Mungu hana nini? Kwa hiyo mtu ukiona hata kama ni smart vipi, ana kitambi vipi, ana shepu kivipi, ana sura ya uhandsome kivipi, lakini kama hamtafuti Mungu ama kama hana Mungu, huyo hana nini? Hana akili. Angalie kama kuna mtu mwenye ufahamu au mwenye akili anayemtafuta nani? Mungu. Tukutana na rafiki yangu mahali fulani jana. Tukakutana na watu wengi wengi na wengine ambao walikuwa wako duniani na sasa kuna namna neema ya Mungu imewatembelea. Tukawakuta walikuwa wako kwenye mlima wa Bwana, wameng'ang'ana, wameacha nyumba zao, wameacha vitanda vyao, wako wanang'ang'ana, wanamtafuta Bwana. Nikasema hawa ni watu wenye akili. Sema wenye akili. Sema wenye akili. Sema mimi ni mwenye akili. Haleluya. Na sio mpumbavu. Maana wapumbavu ndio wale ambao hawaoni umuhimu wa Mungu kwenye maisha yao. Biblia inasema wamepotoka na kuyaacha nini? Na kuyaharibu nini? Matendo yao. Yaani wamepotoka, wameharibikiwa, wamechanganyikiwa, mpaka wameharibu matendo yao, wameharibu future zao, wameharibu ndoto zao. Hauhitaji kuwa na maswali mengi. Ukianza kumuona tu mtu ni mtu wa kumtafuta Mungu, mtu wa ibada, mtu wa maombi, mtu ambaye asubiri tu mpaka labda sio mpaka Jumapili tu ndio muone kwenye ibada, au mpaka Alhamisi tu ndio muone Jumapili umuone. Ukiona huyu mtu ni mtu mwenye maisha ya kumtafuta Mungu, ujue ni mtu